Maujanja TV, mahali pekee ambapo utapata kujifunza njia rahisi za kutengeneza pesa mtandaoni katika simu yako mkononi. Basi siku ya leo nimekuandalia video hii ambayo itakuelekeza njia kuu tatu za kutengeneza pesa katika mtandao wa Facebook. Kumbuka tu mtandao wa Facebook ni mtandao ambao tunatumia mara kwa mara. Basi na siku ya leo tutakwenda kuangalia namna ambavyo tunaweza kugeuza mtandao huu kama chanzo cha pesa. Basi hakikisha kwamba umesubscribe katika channel hii ili uweze kujifunza namna ambavyo unaweza kutengeneza pesa mtandaoni kirahisi katika simu yako ya mkononi. Basi tunayo njia ya kwanza ambayo inafahamika kama paid membership. Paid membership ni njia ambayo inakuwezesha wewe kupitia magrupu ya Facebook kwamba ukatengeneza pesa kupitia magrupu hayo. Basi utageuza magrupu ya Facebook kama chanzo chako cha mapato. Njia hii inakuruhusu wewe kupitia magrupu ya Facebook, hasa yale ambayo unayamiliki wewe mwenyewe, kuweza kutengeneza pesa kupitia magrupu hayo. Sasa njia hii jinsi inavyofanya kazi ni kwamba kupitia watu wanapokuwa wana like zile posti, wanapokuwa wanaingia na wao wana posti, basi inakutengenezea wewe nafasi nzuri ya kwenda kutengeneza pesa. Basi cha kwanza kabisa hakikisha kwamba umesha kuwa na grupu, umetengeneza mwenyewe grupu lako. Lakini cha muhimu baada ya kuwa na grupu ni kwamba unatakiwa utafute watu ambao watakuwa ndani ya hilo grupu, na ambacho watakuwa watu wakikipata ndani ya grupu ni kile ambacho wewe utakuwa umeamua. Sasa inategemea na grupu lenyewe. Kwa cha kuhakikisha ni kwamba unakuwa unaposti vitu ambavyo watu wanavutiwa navyo, watu watakuwa wanavipenda, na baada ya hapo utaweza kutengeneza pesa kwa njia mbili. Njia ya kwanza ni kuhakikisha kwamba unaweka gharama za kiingilio cha grupu, na njia hii inafanya kazi. Na njia ya pili ni kuweza kuweka gharama za kila mwezi za kuwepo katika hilo grupu, na faida hii itaonekana hasa hasa pale ambapo utakuwa na magrupu mengi. Kwa kama kila grupu lina watu 1000 wanaojiunga wapya, basi kwa mfano ukiweka tu gharama za chini za 500, basi mtu anajua anapolipa 500 hiyo atakuwa anapata vitu vizuri katika grupu hiyo, na baadaye atatengeneza pesa. Basi njia ya pili inafahamika kama in-stream ads. Njia hii ni njia ambayo utaweka matangazo katika video ambayo utakuwa ukiziposti. Basi njia hii inakuwezesha wewe kutengeneza pesa katika video ambazo utaziposti Facebook, yani kama jinsi ilivyo mtandao wa YouTube. Lakini sasa hapa utahitajika kuwa na ukurasa wa Facebook. Ina maana kwamba utatengeneza ukurasa kulingana na vile vitu ambavyo unaweza wewe kuwa unaposti mara kwa mara. Basi baada ya kuwa umetengeneza ukurasa wa Facebook, utakuwa ukiposti video, na video hizo watu watakuwa ukiziangalia, na wanapoziangalia ndio wewe wanakutengenezea kipato katika video hizo. Basi video hizo utakuwa ukiangalia na matangazo yatakuwa yakionekana katikati ya video, na baada ya kuwa ameangalia matangazo hayo ndio wewe utakuwa ukionyeshwa kwamba pesa inapanda. Hapa nikuonyeshe mfano, unaona hapo screenshot ya mmoja alikuwa ameweka matangazo hayo, unaoona ni dola 19,666. Ni pesa nyingi kupitia tu matangazo ambayo anayeweka katika video zake za Facebook. Kwamba na wewe unaweza kuweka video zozote zile, iwe ni za kuchekesha, iwe ni za kuelimisha, unafundisha kitu fulani, basi watu wanapokwenda kutazama zile video na baadaye wewe utaweza kujitengenezea pesa. Ni njia rahisi, njia ambayo wengi wanatumia na inaweza kukusaidia kutengeneza kipato katika mtandao huu wa Facebook. Haikupotezei muda na njia nzuri kabisa. Okay, tunayo njia nyingine ya tatu, njia ambayo inafahamika kama marketplace. Marketplace au tunaweza kusema masoko. Basi hii ni njia ambayo inaweza kuitumia kutengeneza pesa. Basi kumbuka tu kwamba Facebook Marketplace ni sehemu ambayo inakuwezesha wewe kuuza ama kununua chochote katika mtandao wa Facebook kwa uharaka kabisa. Facebook Marketplace ni sehemu ambapo utaweza kuweka vile vitu vyako ambavyo unahisi kwamba inawezekana labda uvitumii na vinaweza vikawa vya thamani kwa mtu mwingine. Ni chochote kile ambacho wewe unahisi mwingine anaweza kakihitaji. Hata kama wewe umeshakitumia unaona kwako sasa hakikufai, basi utaweza kukiposti hicho kitu na baadaye watu wakitazama picha mbalimbali za hicho kitu watakucheki kwa haraka kabisa. Uzuri wa Facebook Marketplace ni sehemu ambayo kwanza inapatikana kiurahisi katika Facebook, na baadaye ukishakuwa umeposti kitu chako, mtu ataenda kutazama hiyo bidhaa na atakucheki kwa uharaka na kwa njia rahisi. Na Namna ambavyo mtu anaweza akanunua bidhaa hiyo ni kwamba baada ya kuwa ameangalia picha na ameridhika na atakucheki kwa SMS. Ina maana kwamba kwenye Messenger utapokea SMS kama hapo unaona mfano kwamba mtu kama umeweka gari, na basi baada ya hapo atakuwa amekutumia picha kwamba anahitaji